Ndiko tunakoshibishwa na kuwezeshwa. Tukuze mwanao, litukuze jina lako e Baba. Ni saa nyingine damu yako ikatunenee mema, tufiche chini ya nyua zako. Sema nasi kwa namna ambavyo tutakuelewa. Tuko tayari kukusikia sahihi. Damu yako, damu yako itufunike na kutuficha na kututetea. Sema nasi waziwazi. Zungumza na kijana huyu wa kike na wa kiume na wazazi hawa wajue ya wapasayo. Kama kuna mahali tumekosea, tupe neema ya kuingia mbele za nyua zako kwenye kiti chako cha neema kwa rehema, ili jina lako lipate kutukuzwa katikati yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Kuna mtu anasema mifupa mikavu mbona lipo halijaisha.
Linaendelea.
Ila hii ni emergency. Hii ni emergency. Inapotokea emergency huwa hatuna option ya kufanya. Kila ambacho Roho Mtakatifu akisema sema hiki sahihi, ujue atakushikilia hapo kwenye mifupa mikavu, atakurudisha tena. Wala usichanganyikiwe, tulia tu, tuna hakika Mungu atafanya kitu.
Amen.
Tuko tayari. Mambo ya kuzingatia kabla ya kuoa na kuolewa. Tulikuwa kwenye ajenda ya kwanza. Usinirudishe kule mwanzoni Potina.
Sawa, mwalimu.
Ili nisogee mbele kidogo. Kuna mwendo mrefu kidogo nami ninatamani nisogee mbele kidogo.
Sawa.
Kama umetukuta njiani, tuanzie hapo tusogee mbele. Nimesema namba 1, vijana wengi sana wamejikuta kwenye mkwamo mkubwa, na hasa inapofikia suala la nani ni mtu sahihi. Ungekutana na watu wengi ama vijana wengi ambao bado hawajaingia kwenye ndoa ukawauliza swali hili, lingekuwa ni swali gumu sana. Mwingine utaambia, utajuaje huyu ni mtu sahihi? Ambia yule anayenipenda. Nimekwambia moyo ukiufungua unaweza ukampenda yeyote. Haijalishi huyo mtu ndiye atakayekuwa ama vinginevyo. Na ndio maana nimekwambia kuna watu walikuwa na mahusiano yalivunjika na wana mtu mwingine. Kuna watu walikuwa wameoa, wameoana, mmoja alipokufa wameoa na kuolewa. Kwa usije ukakipima hicho kwamba ni kigezo pekee. Upendo uko ndani ya mtu. Kwa unaweza ukafunguka mahali popote ukiuachia. Kwa swala la nani ni mtu sahihi ni muhimu sana kulijua. Lakini cha pili, nani anafaa kuwa mke na mume? Sababu sio kila mtu ana sifa ya kuwa mke wako ama mume wako. Achilia mbali, anaweza kawa anafaa kuwa mke na mume wa mwenzako. Kuna wakati ukiwa mbali na mtu kama huishi naye, na hasa walioko kwenye ndoa wanaweza kanielewa hili jambo. Nasema yani yule vile anavyofanya 1 2 3 angefaa kuwa mke ama mke wa kwangu. Hujaishi naye. Mfuate mwenye mke, mfuate mwenye mume. Atakwambia huyu ni changamoto. Sasa kwa sababu uishi naye unaweza ukaona ni mtu mwema, ni mtu bora sana. Kwa hiyo ni nani anafaa kuwa mke na mume mwema? Si swali dogo, si swala la kulifanyia mzaha. Lakini ninawezaje kujua kwamba sasa huyu ndiye? Sasa kwa sababu ya huo mkwamo, vijana wengi wanapoona changamoto zilizoko kwenye ndoa, kwa mfano ya baba na mama haiko sawa, yani kule kule nyumbani anaona namna ambavyo mama ananyanyasika au baba ananyanyasika kuliko maelezo. Ndoa zina magomvi, hazina mwelekeo. Swali linakuwa ni kubwa na gumu, ninapataje mtu sahihi katika maisha yangu ambaye anafaa kuwa mwenzi kwenye maisha ya kwangu? Sasa hivi, alafu bahati mbaya sana mambo yamevurugika sana. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni nadra sana kuwaona wanandoa wanapigana hadharani. Haimaanishi walikuwa wapigani, haimaanishi walikuwa hawasemaji, lakini kulikuwa na namna ya kutunza siri. Lakini sasa hivi ni hadharani, sebuleni, watu wanadundana kuliko maelezo. Sasa nikakwambia mambo muhimu. Sasa hayo hatukuanza kwa sababu ya muda. Hapo chini kwenye notes zako andika mambo muhimu. Kuna kitu ninatamani usikikose kwenye hii ajenda. Angalia mambo muhimu ambayo ninatamani nikutahadharishe wewe ambaye unataka kujiandaa kuingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza, kumbuka hakuna mtu mbaya wakati wa mahusiano. Tungetumia lile neno ambalo mnalielewa sana, ambalo mimi silipendagi, nitakuwa nalitumia mara chache chache ili angalau uelewe ninazungumzia nini. Ningeweza kusema hakuna mtu mbaya wakati wa uchumba. Kila mtu wakati wa uchumba ni mtu safi. Ni mtu mwema, ni malkia, ningeweza kusema ni malaika kutoka mbinguni. Kwa nini? Kila mtu wakati wa mahusiano kwenda ndoa ama uchumba ni wakati ambao anatengeneza mazingira ya kukubalika, aonekane ni mtu anayefaa. Atakuandikia message mpaka usiku. Tuonane wale ambao bado mnaandikia na message.
Wakati fulani kulikuwa na mtandao fulani, sitaki kutaja, si nikaona kana anatangaza matangazo ya biashara hapa, walikuwa wanasema kata kata wewe. Yaani hawa watu wako kwenye mahusiano, wako kwenye kipindi cha kupendana hasa kiasi ambacho anaona hata kukata simu anaona kama vile hamtendei haki mwenzake. Sasa hivi bado hizo simu napigiwa. Ukipigiwa, oya, umeme huku umeisha, ndo amemaliza, hakuna cha salamu, hakuna cha nini. Yaani huoni yale mapenzi uliyokuwa unayaona mwanzoni. Nini? Mazoea yameshafika. Na hakuna kitu cha hatari kama wanandoa kufika mahali mkazoeana. Hupaswi kuizoea ndoa, ndoa haizoeleki. Kumbe tumeingia na kwenye ndoa. Wanandoa mpo? Kwa jambo la kwanza, hakuna mtu mbaya wakati wa uchumba. Kila mtu atakuwa ni malaika. Yaani saa zingine hata umemkwaza anajifanya hajakwazika. Ah, niko sawa tu, niko sawa. Kimoyo moyo anambia, lakini umenikwaza wewe. Ila kwa sababu anajua huyu ni mtarajiwa, huyu ndo mtu ambaye anategemea kutengeneza maisha, anajizuia. Sasa hicho ndicho kinachowafanya watu wengi walemae, wadhani maisha ya namna hiyo yataendelea kukaa mpaka kwenye ndoa. Haiko hivyo. Kile unachokiona kwenye mahusiano ama kwenye uchumba sicho kilichoko kwenye ndoa. Huku ni kwenye probation, ni kwenye uangalizi. Ngoja nirudie kusema Bwana asifiwe. Usije ukadhani utaendelea kuandikiwa I miss you. Ni wachache sana ambao hata baada ya kuoana wanaendelea na zile message za I miss you. Ni asilimia ndogo sana. Ukidhani natania, waulize wanandoa. Ambie mume wako au mke wako message ya I love you my dear ni lini Mungu atusaidie. Wanandoa oye. Kuna watu hapa wanasaga meno. Ndo maisha. Yaani ni kipindi ambacho kina mabadiliko. Yaani hamwezi mkaishi hivyo nyakati zote. Ninakumbuka wakati wa uchumba, wakati tuko kwenye mahusiano na mke wangu kabla tujafunga ndoa. Wakati huo amekuja nyumbani kwa ajili ya kumtambulisha, sababu ilibidi wamhitaji kwa ajili ya kutambulisha. Kutoka kijijini kwao mpaka kwetu ni kilomita 35 hivi. Kwa hiyo akaja, miongoni mwa vitu alivyoniambia mzee wakati huo akaambia, sikiliza, huyu ndio umeamua kuishi naye? Nikamwambia naam. Kaambia sawa. Kwa tukaendelea baadaye tulipokuja kuoana ile miaka ya mwanzoni tulipoenda alituita akaambia njooni, nina jambo la kutaka kusema. Tulipoenda alizungumza neno hili mpaka leo naikumbuka. Akaambia, upendo mnaopendana wakati huu uendelee kwenye maisha yenu yote. Lilikuwa ni neno ambalo linagonga moyo wangu sana sana. Kwa nini? Ukiona nyani mzee kakwepa mishale mingi. Kwa ninapokumbuka ile sentensi ya mzee huwa inanifikisha mbali sana sana. Nilichotaka uone ni hiki. Kumbuka hakuna mtu mbaya wakati wa uchumba. Ukiona kuna mtu mnapigana, mnadundana, mnanuniana wiki nzima wakati wa uchumba, waza mara mbili. Kuna uchumba unavurugika hapa. We kwenye uchumba tu anakupiga mabao, halafu nasema tu ni bahati mbaya, ni shetani kampitia. No, kwenye uchumba watu wanajizuiaga. Hicho ni Kinyakyusa, sio Kiswahili. Anajitahidi aonekane mwema, haonekani hata kususa wala kununa. We kwenye uchumba tayari una ngeu, alafu bado umeng'ang'ana tu hapa. Unataka Mungu akwambie nini ujue kwamba huyo sio mtu sahihi? Fikiria tu, huku bado hamjachokana na kufanya hivyo. Mtakapozaa watoto wawili watatu, tayari umeshabadilika, sio huyu yeye ambaye unaonekana sasa hivi. Unategemea kitu cha namna gani? Kwa cha kwanza, hakuna mtu mbaya wakati wa uchumba. Jambo la pili, unachokipenda kwa huyo mwenzi wako wakati wa uchumba. Nimesema nitakuwa nalitumia hilo neno uchumba mara chache ili uelewe, kwa sababu tukitumia lile mahusiano halinogi vizuri. Anasema unachokipenda kwa mtu huyo wakati wa uchumba. Ninajua kuna vitu umevutiwa. Ukikana vijana wanataja vya kwao, ukikana wadada na wao wana vya kwao. Wakaka, Bwana asifiwe. Tulikuwa na semina ya mabinti kipindi kilichopita, tukawa tunataniana nao, nikamwambia nyie mnapenda kuolewa na kina kaka wa namna gani? Dada moja akamwambia mwenye six pack. Nikamwambia toba, haziliwagi wala haziweki kwenye kachumbari hizo. Na kuna wakati zinaisha huyo mtu asipofanya mazoezi. Kwa hiyo kama hicho vijana wengi wa kiume wakijua ndicho wadada wanachokipenda, watahamia gym. Yaani badala ya kwenda kufanya kazi anataka kutunisha kifua. Halafu badala ya kuvaa nguo unaficha kifua kwa sababu ni mwili wako wa ndani, unavaa kisinglet halafu unatembea kifua wazi. Nini? Waone six pack. Zinaishaga hizo.
Na mtu kwenye kigezo cha kwake kabisa ameandika nataka kijana mwenye six pack. Kile unachokipenda kwa mwenzi wako, iwe kwa binti iwe kwa kijana wa kiume, watu wa saikolojia wanasema ni siku 90 tu utakiona ni cha kawaida. Iwe ni miguu ya nani inakuwa ni ya kawaida, iwe ni kifua cha nani vinakuwa ni vya kawaida. Najitahidi kupunguza ukali wa maneno. Jina la Bwana libarikiwe. Ni siku 90. Sasa ukichukua siku 90 ukazigawanya kwa 30 ni miezi 3. Kwa ukishaishi na huyo binti na huyo kijana, hizo six pack utaziona za kawaida tu. Yaani wala hutabaki unaweweseka na hivyo. Utaviona, utamwona ni mtu baada ya miezi 3. Sasa angalia, unamwona ni wa kawaida wakati madhabahuni umesema paka kifo kiwatenganishe. Ndio utajua kwamba ulikuwa hujui. Jambo la tatu, tabia za mwenzi wako. Tabia za mwenzi wako huwezi ukazijua wakati wa uchumba. Hata siku moja mtu asije akakudanganya. Hata kama mmekaa kwenye huo uchumba, samahani lile neno uchumba likiwakwaza watu, ninalitumia kwa faida ya wale watu ambao wamelizoea. Anasema tabia za mwenzi wako, tabia zile, tabia za ndani huwezi ukazijua kwenye uchumba hata siku moja. Hata kama kwenye uchumba mtakaa miaka 10, unamfahamu humjui. Kujua ni kiwango cha juu sana cha ufahamu ulionao juu ya mtu, na kuzijua tabia za mhusika za ndani zinazomtofautisha yeye na wengine, zinazomfanya yeye awe ni wa kipekee. Hizo hazionekanagi wakati wa uchumba. Yaani kujua mtu ana hasira, ana kisirani, ni mtu wa kuzira, ni mtu mwenye nini, mwenye jazba, taja na vitu vingine, huwezi ukavijua mpaka wengine hata kunywa. Nimekutana na kesi moja wiki iliyopita, mama anazungumza anasema, mume wangu kwenye uchumba sijawahi kumuona ameshika bia, sijawahi kumuona hata siku moja, lakini tumeingia kwenye ndoa nimegundua kwamba anakunywa. Sasa fikiria tu, kunywa amekuficha vingapi? Amekuficha. Nilikutana na kesi nyingine, mama ameingia kwenye ndoa, anajua mume wake yuko yeye peke yake. Baada ya miaka 5 anakuja kuletewa binti wa miaka mikubwa kuliko binti yake wa kwanza. Kwa alizaa hata kabla ya ndoa. Hivyo vitu alivificha. Na ndio maana nimekuambia kwenye uchumba ni mahala ambapo kila mtu ni malaika wa mbingu ya kwake. Subiri baada ya miaka 3. Wanasaikolojia wanasema baada ya miaka 3 ndipo unajua tabia za ndani za mtu. Ndipo unapojua kwamba kumbe ukimsema anaziraga kula chakula, anahamaga chumba cha watoto. Yaani wewe unayelala chumba cha watoto, Mungu anakuona wewe. Anazira haji nyumbani wiki nzima, ananuna. Ukiona anakununia mapema, ujue sio. Hizi ni tabia zinazokuja kuonekana baada ya miaka 3. Fikiria kama mmeenda vizuri, maana yake mna mtoto mmoja, mwingine yuko tumboni anakuja. Ndio nagundua kwamba nimekosea. Unawachaje watoto? Mungu atusaidie. Nenda fuatilia kwenye watu wako wa karibu. Angalia ndoa nyingi zinavunjika kipindi hicho. Watu wengi wanachukua taraka kipindi hicho. Kwa nini? Anakuja kugundua vitu ambavyo hakuvitarajia. Na ndio maana kabla hujaanzisha mahusiano, narudia sentensi hii, nitairudia mara kwa mara, jifunze kumthibitisha Mungu, jiridhishe ya kwamba huyo mtu ni mtu sahihi. Usifanye mchezo kwenye hiyo kona. Ukikosea umekosea kweli, na ukikosea umekosea maisha. Fikiri mmeshazaa watoto watatu wanne, unaenda wapi? Sema ninaenda kutafuta mzee mwenzangu. Huyo atakuwa ziba pengo, sio mume wa kwako ambaye Mungu alikuwa amemkusudia. Jambo la ngapi? La nne, ndoa ya Kikristo. Narudia tena, akina mchungaji Karata na mchungaji Moses Sozigwa wanaweza kaiweka vizuri hilo kesho. Lakini ndoa ya Kikristo hainaga taraka. Hakuna taraka inayotoka kanisani. Huyoni. Jana nikawachekesha watu wa Uhuru Moravian, nikawaambia ukitaka kujua kwamba shetani ametucheza kwa akili, angalia ndoa inafungwa kanisani, taraka inatolewa mahakamani. Ninajua wanasheria watasema cheti cha ndoa kinatokana ni mamlaka ambayo kanisa linapewa na mahakama. Kwa nini haikutoa hata mamlaka ya taraka kwenye kanisa? Tumepigwa chenga. Mchungaji wangu wakati nafunga ndoa akaambia, sikiliza, siku mtakapoamua kutaka kuachana, ambayo siwaombei na ninaomba Mungu awasaidie, mje mkusanye watu wote hawa. Akasema na wengine watakuwa wamekufa, mkawafufue waje, ili waje kushuhudia hiyo taraka yenu.
Vinginevyo kama hilo jambo haliwezekani, ndivyo ikawe haiwezekani kuachana. Lile neno lilikuwa gumu kuliko maelezo. Kaambia mchungaji hakuna maneno mengine mepesi. Ndo anahubiri siku hiyo ya harusi. Nini nilichojifunza kwa ndoa ya Kikristo? Kuachana linapaswa kuwa ni jambo lisilowezekana. Tunaweza tukatafuta maelezo yoyote ya kuhalalisha, lakini haiko. Kasome ile karatasi unayojaza kabla ya ndoa. Kasome vizuri, utaelewa vilivyoko kule ndani, ikiwa ndoa yako ni ya Kikristo. Lakini nenda kwenye viapo ulivyoapa wakati wa ndoa. Nilikuwa namtania mchungaji wangu jana, nikamwambia vile viapo ilitakiwa wanandoa wanaapa mwezi mmoja kabla ya ndoa. Unamwapisha saa hiyo anawaza vitu vingine, anawaza ubwabwa, anawaza ukumbini, unategemea atakuwa na akili timamu. Na ndio maana huwa tunajibu tu ndio Mungu atusaidie, lakini ni viapo vigumu na vizito kuliko maelezo. Nenda karudie, kavicheki, kaviangalie, kavichungulie kwa upya, ndipo utakapojua ya kwamba kuna vitu vigumu sana kwenye hiyo kona. Kwa hiyo ndoa ya Kikristo haina taraka. Tunachosema ni mpaka kifo. Baada ya kifo ndipo unaporuhusiwa kuoa au kuolewa. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana, mwangalifu mno, mtulivu sana wakati wa kutaka kumpata mwenzi wako wa maisha. Sio jambo la kufanya mchezo kama unavyofanya. Ngoja nikuchekeshe hili. Binti yangu mmoja alinifuata akaniita kaka. Kaambia unasemaje mdogo wangu? Akaambia nimekuja kukutaarifu. Kaambia niletee taarifa ila usiniambie unataka kuolewa. Akacheka sana. Akaambia sasa umejuaje? Nikamwambia niambie. Akaniambia ni kweli kuna kijana amekuja anataka kunioa. Swali la kwanza nililomuuliza nikamwambia mlikutana wapi? Maeneo mnayoweza kukutana na mwenzi wako pia anaweza kakuamulia aina ya ndoa unayoiendea. Ni neno gumu sana, usilichukulie poa, usilichukulie haraka haraka. Mlikutana wapi na mwenzi wako lina sehemu kubwa sana ya kukuamulia hatima yako, na ndio maana unapaswa kuwa makini. Akasema kwenye daradara. Sikiliza, sio kwamba Mungu hawezi akakupa mtu kwenye daradara. Aliponiambia kwenye daradara nikamuuliza ilikuwaje? Alikuwa ni mdogo wangu. Kwa nikamuuliza ilikuwaje? Akanaweza kaambia kaka bwana unaniuliza maswali magumu wakati mimi mwenzako nimekuja kukuambia unakuja nikamwambia mimi nataka uniambie tu hivyo vitu. Akasema unajua yeye alitangulia kuingia kwenye daradara, mimi nikafuata kwa aliniona wakati naingia, halafu aliponiona akanikubali. Maana sentensi za vijana wa kisasa. Nikamwambia ehe, nini kilichoendelea? Baadaye kumbe yeye ananifuatilia, anasema baadaye yeye alishuka kituo cha kwanza kabla ya cha kwangu. Kwa hiyo alipokuja cha kwanza akanilipia nauli. Nikamwambia kwa nauli tu ndo imekuloga. Akaambia kaka hapana sio hivyo. Akaambia alipolipa nauli kule kwenye tiketi akawa ameandika namba yake ya simu. Halafu wakati ananipa ile tiketi akaambia hii tiketi nimeshakulipia nauli. Akasema nikamwambia asante. Namtazama sijawahi kumuona. Ndo mara ya kwanza tunaonana. Wapi? Kwenye daradara. Mliokutana kwenye daradara tujuane, tuanzishe kundi la wasanii. Ni mbaya sana. Akasema kaweka namba ya simu, akasema nikasema ulipopewa hiyo namba ya simu kafanyaje? Ajenda yangu ninafuatilia misingi ya mahusiano yao ilikuwa katika mazingira gani? Asema nikaiweka kwenye handbag, nikasema endelea hujamaliza. Akasema nilikaweka kwenye handbag, nikasema simpigii. Nikafika nyumbani siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita. Kimoyomoyo nikamwambia ulikuwa muongo, ulikuwa unaongeza siku ilionekane kwamba una msimamo, lakini kiukweli na wewe ulimjua, ulimuelewa siku hiyo hiyo ya kwanza. Akacheka sana. Akasema siku ya tatu nikasema ngoja nijaribishe. Akapiga kapokelewa. Wakazungumza wakamaliza. Ndani ya daradara umekutana na mtu siku ya kwanza, mnaanzisha mahusiano. Simple kihivyo. Sikiliza, nikichukulia maisha ya Daudi, kwa sababu Mungu alituambia ni miaka 120, sawa? Sasa tuchukulie yale Daudi ambayo anasema baada ya kujutia kusikia hatia ya dhambi aliyokuwa ameifanya, anasema miaka yetu ni 70, tukiwa na nguvu ni 80. Sasa tuchukulie kwamba unaishi miaka 80 na huyo uliyeamua kuishi naye ambaye ulikosea misingi ya kumchagua. Tutazungumza vitu vingi baadaye, endelea kutulia tu. Kama umeolewa una miaka 30, nimechukulia wastani. Mara nyingi sana wadada wanaanziaga 22, 23, 24, 30 anaanzaga kuona kama kuna wasiwasi. Mimi nichukulie wastani miaka 30 ambayo nina uhakika akili na mwili vimekomaa.
Angalia, umekaa na baba na mama miaka 30, ambayo yote sio 30 kwa sababu kuna wakati ulienda boarding, sijui kuna wakati ulienda wapi. Tuchukulie ni 30. Unaenda kuishi na mtu miaka 80. Tuko pamoja? Sasa chukua 30 ulioishi na baba na mama, watu wako wa damu, ndugu zako wa damu, baba na mama. Swali la kwanza, mmekosana mara ngapi na baba na mama? Sema mara nyingi. Mama amekufinya mara ngapi kwa sababu amekosea? Sema mpaka sasa hivi nina makovu. Baba amekutandika mara ngapi? Sema mara nyingi. Kumbuka hao ni baba yako na mama yako waliokuzaa, bado mlikosana. Uliishi miaka 30 tu. Twende kwa huyu mtu ambaye mmekutana kwenye daradara. Mmekutana kwenye club. Nitaje kwingine? Huko mlikokutana, halafu mkaanzisha mahusiano. Simple, katika kiasi cha namna hiyo. Angalia, unaenda kuishi na yeye. Chukua 80, toa na miaka 30. Kama sijakimbia hesabu na mimi vizuri, najua una miaka 50 ya kuishi na mtu aliyelelewa kwao, mwenye msimamo wao, mwenye itikadi yao, mwenye tabia ya kwake. Taja na vitu vingine. Baba na mama tu miaka 30 mlifinyana. Fikiri huyu miaka 50. Kwa unapoanzisha mahusiano usiwaze tu leo kwa sababu anakuambia I love you, anakutumia vi-emoji vya kopa kopa ukajua ndo yeye mwenyewe. Zingine tu ni ofa za mitandao ya simu wamempa, yeye anakurushia we message, unajua ananipenda. Miaka 50 unakaa naye usiku na mchana. Alafu kumbuka, fikiri ni mtu ambaye umekosea misingi ya uchaguzi. Alafu mpaka kifo kiwatenganishe. Usije ukadhani ni jambo jepesi. Na ndo hao wanakujaga siku nyingine, mtumishi niombee, sijajua ni mwenyewe au ni mwenyewe. Umeshafunga ndoa na umeshakula kiapo, kaa hapo. Huwezi ukachomoka tena. Hey. Nisikilize jambo la tano. Hivi ni la tano. La kwanza nimekuambia hakuna mtu mbaya wakati wa uchumba. Cha pili, unachokipenda ni siku 90 tu utakiona ni cha kawaida. Cha tatu, tabia za mwenzi wako baada ya miezi 3 zinajulikana, zinakuwa dhahiri. Cha nne, ndoa ya Kikristo haina taraka. Cha tano, kuna maisha ya masaa mengi mbali na unyumba kwenye ndoa. Nimepunguza ukali wa maneno ili angalau uelewe. Kwa sababu ukiangalia vijana wengi wanaambia, bwana mwili unanisumbua kwa nataka niolewe nioe. Sikiliza, hicho sio chakula. Kuna maisha nje ya hicho unachokikimbilia. Una masaa mengi ya kuishi na huyo mtu, maisha ya kawaida kabisa. Vigezo vyako vimejikita kwenye nini? Kwenye hilo jambo lenye masaa machache ama kwenye masaa mengi ambayo ndio wamebeba maisha na huyo mwenzi wako? Kwa hiyo unapoamua kutafuta mtu, kuwa makini sana kulenga kwenye jambo moja tu la kwamba huyu mtu ninamwoa anakwenda kuwa mke na kwenda kuwa mume. Kuna wakati ataishi naye kama rafiki. Kuna maisha nje ya huyo mtu kwenye huo mtazamo ambao vijana wengi mnautazama. Jambo la pili, mtafute ama mtamani sana mtu, mtafute ama mtamani sana mwenzi wa maono yako, mwenzi wa maombi yako. Inapofikia swala la kutaka kuoa ama kuolewa, usitake kuolewa na mtu yeyote. Imeeleweka vizuri? Mtafute ama mtamani mwenzi wa maono ama wa maombi ya kwako. Wacha tuseme ukweli, yani kabla ya haujakutana na huyo kijana wa kike ama wa kiume, kuna wakati uliwahi kuwaza kwamba kuna wakati nitaoa ama nitaolewa. Uliwaza kuwa na mtu wa namna gani? Huyo ndio mtu wa maono yako. Huyo ndio mtu wa misingi ya mtazamo wako. Huyo ndio mtu wa maombi ya kwako. Kabla hujaonana na mtu, kuna wakati uliwaza nitahitaji niolewe na mtu fulani, nitahitaji nimwoe mtu fulani. Saa hiyo hayupo, hujazungumza na yoyote wala hujamwambia ndio mtu yoyote. Uliwaza kuwa na aina gani ya mtu? Ni muhimu sana kuzingatia hicho kitu wakati wa uchaguzi wa mtu unayehitaji kuwa mwenzi wako. Watu wengi huwa wanakosea hapa. Nilipokuwa form 2, nadhani Mungu aliamua kunifundisha tu. Hatukuwa na neema ya kuwa na vipindi, masomo na vitu vya namna hii. Kwa ukivikosa kwenye ibada, umekosa kila kitu.
Na kwenye ibada ilikuwa ngumu sana, ni mara chache sana mkiwa na semina za namna hii. Nikawaza kwamba miaka ijayo kadhaa nitahitaji kuoa. Mungu nisaidie leo nianze kumwombea huyo nitakaye kuja kumwoa baadaye. Wakati huo nimetoka kuokoka nadhani kwa na miezi mitatu minne. Kaambia Mungu nisaidie. Nimefanya maombi yangu mengine, ilikuwa ni wakati wa break, nakumbuka wenzangu wameenda kunywa uji, mimi nikaenda kwenye poli, shule ilikuwa imezungukwa na poli, nikaenda huko msituni. Naambia Mungu nijalie kuwa na mke. Wakati huo sina mtu ninayemwona mbele yangu. Unajua nilianza kuandika vigezo form 2. Sikiliza, hata akili bado hazijakaa sawa, hazijakomaa kiasi cha kutosha, lakini niliwaza kwamba kuna siku nitakuja kuwa na mke. Ninakumbuka niliandika vigezo 13, mpaka leo sijasahau. 13 vya mwenzi ninayemtaka, mwenzi ninayemtarajia. Ukiuliza vijana wengi, una vigezo kwa mtu unayetaka kuoa au kuolewa naye? Ndio, akisema, akijitahidi sana kaambia mwenye hofu ya Mungu. Muulize hiyo hofu ya Mungu ni nini? Chakali. Hana cha kueleza. Unaambia, unataka kuolewa au kuoa? Unataka huyo awe na sifa gani? Anaambia anayenipenda kwa dhati. Utajuaje anakupenda kwa dhati? Hana maelezo. Kwa hiyo mtu yoyote akija akikwambia I love you, tayari wewe unajua anakupenda. Akija akafika mahali anakuja kwa sababu anajua ni mtu wa kanisani na yeye akaamua kuja kanisani, unajua mtu ana hofu ya Mungu. No, haiko hivyo. Kwa nikiwa form 2 ndipo nilipoandika hivyo vigezo 13 vya Violet wangu. Halafu nikaendelea kuviombea. Kadiri muda unavyokwenda, Mungu akawa ananisaidia kunipa upana wa vile vigezo. Niliposema habari za hofu ya Mungu nikataja ABCD. Nilipotaja habari za mtu mwenye hiki nikataja, nikaainisha. Kwa nikawa na vigezo 13, lakini vyenye vipengele ndani yake. Kwa hiyo hata ulipofika wakati wa Violet kudhihirishwa kwangu, nilirudi kwenye vigezo, kwa sababu nina vigezo vya kwangu 13. Je, huyu anafaa? Na ndio maana tunapataga shida hapa. Anasema nina watu watatu, ninataka mniombee yupi ni sahihi. Sio sisi. Anaenda kuishi na huyo mke na mume ni wewe. Na Mungu anatumia na akili yako pia kutengeneza hayo mazingira. Kwa usitake kila kitu uombewe kama ambavyo umeambiwa na kina nani tunaombea kila kitu. Nilikwambia wanakulemaza, kwa sababu mwisho wa siku anayekwenda kuamua hatima ya maisha ya kwako ni wewe. Mtafute, mtamani mwenzi wa maono yako ama maombi yako. Swali ni hili, umeoa ama umeolewa? Je, huyo ndiye wa maono ya kwako? Sikiliza, usije ukasema sio ukategemea kwamba mimi nimeruhusu taraka hapa. Paka kifo. Mungu atusaidie. Hebu uone mfano wa mtu mmoja ambaye nilijifunza kitu cha kipekee sana. Mwanzo 2 mstari wa 23. Mwanzo 2:23. Hapa Potina anajua dakika zinaisha. Wala ndo kwanza mimi ninaanza hapa. Leo namnunia kabisa. Angalia. Nianzie mstari wa ngapi? Nianzie mstari wa ngapi? Okay. Ili uelewe vizuri hii, nianzie mstari wa 20, lakini na uenda wa 23. Mwanzo 2 tuanzie 20 mpaka 23. Angalia Biblia inasema hivi. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Umeona hiyo sentence? Kwa hiyo wakati Adamu anampa tembo jina la tembo, pamoja na ule unene, aliona hafai kuwa wa kufanana naye na mwenzi wake. Akaenda kwa twiga na ule urefu na madaha yake. Akaenda kwa nyangumi, taja na wanyama wote. Anasema aliwapa majina wanyama wote wa mwituni pamoja na wale wafugwao, lakini hakuonekana. Tafsiri yake ni nini? Alitarajia kwa kuwapa majina inawezekana angeonekana wa kufanana naye, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adam aliyefanana naye. Umeiona hiyo sentensi? Kwa akafika mara akarudisha ripoti kwa Mungu, Mungu, sijaona anayeweza kufanana na mimi. Twende mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito baada ya kutoa ripoti, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akamfunika nyama yake mahali pake. Kumbuka hiyo ndo operation ya kwanza ambayo Mungu alifanya. Kwa hiyo muasisi wa operation sio madaktari, ni Mungu. Kwa usiogope kwenda kufanyia operation. Wameanza kununa. Mungu mwenyewe alifanya operation hapa. Kwa madaktari wanaiga kutoka kwa Mungu. Japokuwa Mungu yeye alipoirudisha ile nyama akairudisha ikakaa sawa, hakuhitaji tena siku kadhaa kuugulia lile jeraha, akalirudisha na likakaa sawa siku ile ile moja.
Sasa hawa madaktari wanatumia nusu kaputi na vitu vingine, na wakishapasua mahali hapo wanashona wenyewe, hawajui nini kinachoendelea kati ya nyama na nyama. Mungu yeye anakuja kuiunganisha tena baadaye, ndio ujue bado Mungu ni bosi wao. Madaktari, Bwana asifiwe. Sasa angalia mstari wa 22. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Nataka usikilize vizuri hapa. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Sasa nikiwaga na wanawake hapa nazungumzaga vitu vingi kwenye hii kona. Naambia asili ya matirio iliyomuumba mwanamke ni mfupa. Asili ya matirio iliyomuumba mwanaume ni udongo. Umesikia hiyo sentensi mwanamke? Na ndo maana mwanamke anaweza akastahimili anapopita kwenye magumu kuliko mwanamume. Waweke mwanamke na mwanaume kwenye chumba kimoja, wakae na njaa muda mrefu, atatangulia kufa ni mwanaume, mwanamke atachelewa kufa. Mpe mwanamke ujauzito, yale maumivu ya leba ana uwezo wa kuyastahimili. Ninawaza yangeenda kwa mwanamume, manake tungekuwa na vifo vingi vya watoto, kwa sababu huo uwezo wa kustahimili hatuna. Tuviache hivyo, ni by the way. Nilichotaka uone asili ya mwanamke, matilio iliyotumika ni mfupa. Maana yake kitu kigumu ndicho kilichotokana na asili ya mwanamke. Niwaambie kina baba, usipambane na mwanamke, humwezi. Inawezekana unaweza ukamshinda kiubabe, lakini humwezi. Ukisema unasemaje hatumwezi, kamuulize Delila. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti walishindwa kabisa. Aliyemwingiza kwenye laini ya Wafilisti ni Delila, mwanamke. Kwa simdharau mwanamke hata siku moja. Hiyo imekujaje? Imekuja by the way kutoka kwa Adamu na Hawa. Sasa twende mstari wa 23 niliokuwa na winda. Alipoletwa Eva kwa Adamu, angalia anachokisema. Adamu akasema, sasa huyu, hiyo sentensi ni muhimu sana. Sasa huyu, maana yake alipomuona akagundua kwamba ndiye. Umeona hiyo sentensi? Kuna mtu hajataka kuelewa. Sikiliza, Adamu hajawahi kukutana na Eva. Hamjui Eva yukoje. Wakati tukio la Eva linafanyika, Adamu alikuwa tayari yuko kwenye nusu kaputi, amelala usingizi. Anapokuja kuamshwa, mbele yake anakutana na mwanamke, anakutana na kiumbe kinachoitwa mwanamke. Ndipo Adamu anasema sasa huyu, kumbuka amekutana na simba, amekutana na tembo, amekutana na twiga, lakini hakuwaona kwamba wanafaa. Lakini alipoletewa Hawa anasema sasa huyu. Wacha nikwambie kijana wa kike na wa kiume, ukijifunza kukaa uweponi pa Mungu, siku ambayo Mungu anakuletea mtu wako utajua. Natamani unielewe. Wala hutahitaji kumuuliza mtume na nabii, wala hutampigia simu mtumishi wito kumuuliza. Utajua kwamba huyu ndiye, kama ambavyo Adam alijua. Wale watu ambao walipata neema ya kupata watu sahihi, huhitaji kumuuliza mara mbili kujua kwamba huyu ndiye. Alijua, akasema huyu ndiye, na wala hakuhitaji kumuuliza baba na mama. Na hata alipolipeleka kwa baba na mama, hata kama alikumbana na upingamizi, lakini alikuwa na ajenda ya kumtetea kwa sababu alijua ndiye. Niwaulize wanandoa, uliye naye alipokuja ulijua ndiye, ama kwa sababu ulikuwa unataka kuolewa na kuoa? Sasa angalia, anasema Adamu akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Nini kimetokea? Manake kwenye mifupa yake kulipelekwa ujumbe alipokutana na Eva kwa mara ya kwanza. Ulipokutana na huyo mwenzi wako mara ya kwanza, kabla ya kuanza kuzungumza juu ya matamanio yenu ya kutamani kufunga ndoa, ulihisi nini ndani yako? Wenzetu Wasukuma wanasema nilihisi kumdondokea. Adam akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Manake kwenye mifupa ya Adam kuna jambo, kuna kengele iligonga, akajua hii ni namna ya tofauti. Lakini sio tu hivyo, anasema na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Kwa hiyo jina la mwanamke alipewa Hawa kutoka kwa Adam, baada ya Adam kujua kwamba huyu ndiye mtu sahihi, ndiye anayefaa, anayefanana na mimi, na ndiye atakayekuwa msaidizi wangu. Akasema ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Alijuaje wakati alikuwa amelala? Na ndio maana nenda kwenye ndoa zote hizi, ziwe ni zile ambazo zimekosewa ambao hazijakosewa, kule mwanzoni Mwanaume akikaa na binti miezi 3, mwonekano, afya yake, sura yake, tabasamu lake, vyote vinabadilika. Kwa nini? Ameingia mtu sahihi, ameingia mhusika kwenye hiyo kona, kwenye nafasi ya kwake. Sasa baadaye ndo kunatokeaga hivyo vingine baada ya miaka 3 ambao nimezungumza kitu kingine. Nilichotamani ukione ni hiki cha kwamba Adamu alijua ya kwamba huyu ndiye. Nini tunachojifunza kwenye huu mstari? Tafsiri yake, maana yake, pamoja na kwamba Adamu mwanzoni alikuwa hana mtu, lakini alikuwa na ndoto ya kuwa na aina fulani ya mtu, na ndo maana alipoonana naye hakupata shida. Kwa nini? Alijua huyu ndiye anayefanana na ndoto zangu. Na alipomuona kuna namna ambavyo ndani yake alisikia tofauti kwenye mifupa na kwenye nyama zake, na ndio maana Adamu hakubisha, anasema huyu ndiye. Ulioko naye kwenye mahusiano, rafiki yangu, siku hizi mnatumia neno zuri la Kiingereza, unayedate naye ni ndiye? Au kwa sababu umeona ana miguu ya nani? Ni ndiye? Ni ndiye kweli? Tukisimama unaweza ukapata ujasiri wa kusema huyu ndiye. Na kuna watu ambao ndani yao kabisa moyo unagoma, ila akiangalia nina 39 sasa hivi, nina 39, mwakani ni 40, nikimwacha huyu nitafanya nini? No, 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 usifanye hivyo. Unakimbilia wapi? Unaweza ukadhani unapita shortcut ili uwahi. Niliwahi kukwambia shortcut haijawahi kumwacha mtu salama hata siku moja. Usilazimishe mambo, usitake kuwafurahisha watu, usitake kuonekana na wewe umeolewa, usitake kuingia kwenye hilo kundi kwa kuiga. Ndoa si nyepesi kihivyo. Na ndio maana huwa ninasema neno lingine gumu sana, vijana wengi huwa hawapendi nikiwaambia, huwa naambia ni afadhali uchelewe ukimngoja mtu sahihi kuliko ukawahi ukaingia mapema kwa mtu ambaye umekosea. Cha moto utakiona. Na ndiko kumekuwa na vilio na misiba ya watu wengi, kumekuwa na kufanyiwa vitu vya ajabu na vya aibu. Ngoja nilazimishe, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, bahati mbaya sana vijana wengi wazo lao kubwa na akili yao inachokiwaza juu ya ndoa ni tofauti na maana ya ndoa yenyewe. Ni tofauti kabisa. Nikuulize mwana kwetu, wewe unataka kuolewa, shida ni nini? Si unaona unachokiwaza? Wewe unataka kuoa, nini ambacho kinakusukuma kutaka kuoa? Vijana wa kiume pamoja na sababu hiyo anaambia nimechoka kuosha vyombo. Yaani vyombo tu ndo vinakufanya ufike mahali utafute shortcut. Kufua, kupika. No, usipunguze hadhi na thamani yako kwa sababu ya vitu vidogo. Usiingie kwenye taasisi ambayo ni nyeti na muhimu kama ya ndoa tu kwa sababu ya msukumo wa vitu vidogo kama hivi. Jifunze kujipa muda ili akili yako na mwili wako vikomae. Unapoingia kwenye ndoa ni eneo nyeti sana lenye majukumu yanayohitaji akili zilizokomaa. Kwa hiyo watu wengi kwa sababu ya hicho ambacho mimi sitaki kukitaja, ambacho ndicho mnachokipa kipaumbele, na ndio maana hata vigezo tukikuuliza unataka mtu wa namna gani, vigezo vyake vyote vimekaa huko. Kwa ukifunika macho tu unataka kuona hivyo vitu. No, huo sio ugali wala sio chipsi. Kuna maisha, kuna wakati mnahitaji kupanga, mnahitaji kufanya kazi, kuna wakati wa misiba, kuna wakati wa kuumwa. Kuna maisha nje ya hicho ambacho mimi sijakitaja. Msiniwekee maneno tafadhali. Sijakitaja na nimejitahidi, Mungu amenisaidia. Watu wengi kauliza, hebu niambie unataka kuolewa na mtu wa namna gani? Anafunika macho, anatengeneza shepu fulani ndo anayoiwaza. Kwenye ndoa hatukai na shepu, unakaa na mtu, unakaa na binadamu. Unakaa na kiumbe kinachoitwa binadamu, sio shepu. Sasa samahani wenzangu wale, kuna kabila moja, jamani, sitamani sijataja na msinitajie, msinisaidie. Ila nimesema kuna kabila moja kabla hujafika Kenya hapo, kuna kabila moja hapo katikati, sijajua linaitwa nini. Wenyewe wana jina la kumuita mwali, binti wa kijana wao wa kiume. Akishajifungua anapelekwa kule, anapikiwa mtori. Fikiri picha yako ilikuwa ni figa fulani kwa huyo mwenzi wako, kapelekwa kalishwa mtori miezi 3, anarudi ana figa ya moja. Unafanyaje? Unamwacha kwa sababu amebadilika kwa sababu ya mtori? Unafanyaje? Unamwacha kwa sababu amebadilika kwa sababu ya kunyonyesha? Unafanyaje? Unamwacha kwa sababu amebadilika kwa sababu ya kuumwa? Na ndio maana usiangalie vigezo vya muda vinavyobadilika. Six pack zinabadilikaga.
Miguu na hizo shepu huwa zinabadilika. Tafuta vigezo vya kudumu. Kwa nini? Una miaka 50 ya kuishi na huyo mtu. Kama umeolewa ukiwa na miaka 30, kama umeoa ukiwa na miaka 30, vigezo gani ambavyo najua hivi nikikaa na mke wangu, nikikaa na mwenzi wangu havita expire leo, kesho na kesho kutwa? Ndivyo vinavyopaswa kupewa kipaumbele. Sasa sikwambii ni mtu yoyote, simaanishi hivyo usiviweke, lakini kipaumbele chako ni nini? Je, ni six pack? Ni miguu ya nani? Ni umbo la nani? Sitaki kuvimalizia. Hivyo vinabadilikaga. Nenda kwa wamama, ukiangalia picha zao. Sasa zamani tulikuwa tunapiga picha unaweka kwenye album. Sasa siku hizi ninawaza baada ya miaka 10 inawezekana tukawa hatuna picha zetu, kama simu yako huja save vizuri picha za kwako. Sasa zamani tulikuwa na album. Nenda kwenye picha ya mama, kamwangalia alipokuwa mdogo. Unaweza ukashangaa alikuwa mwembamba kuliko maelezo. Angalia baada ya kuzaa. Na wenzetu akina mama akishazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, hata maumbile yake yanabadilika kwa sababu ya tukio hilo kubwa la kubeba mtoto miezi 9. Shepu yake inabadilika. Fikiri kigezo chake kilikuwa ni shepu. Halafu amezaa watoto watatu, amekuletea watoto watatu, shepu imebadilika. Unafanyaje? Sema nenda kutafuta taraka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ndo maana ni muhimu sana, ni muhimu sana kuwa makini sana. Ninazungumza habari za vigezo vyako ambavyo nilikwambia nitaviangalia ainisha baadaye kwamba vigezo vya mtu sahihi, na utulie hapo hapo. Leo sindano inataka usikimbie, unakimbilia kwenye simu kufanya nini? Tulia. Sasa kama unaandika, andika haya. Nizungumze mambo mawili halafu tuone tunaenda namna gani. Mambo unayopaswa kuzingatia kabla ya uchaguzi wa mwenzi wako. Ni muhimu sana hicho kipengele. Ninatamani kama vijana wote wanaosikiliza redio wangekuwa sasa hivi wameshika peni, wanaandika ama wanarekodi hivi vitu. Mambo unayopaswa kuzingatia katika uchaguzi wa mwenzi wako. Nyie mmependa kutumia neno uchumba vyovyote vile, lakini nazungumza habari za mwenzi wako. Mambo unayopaswa, yani tulia kabla hujafika mahali ukasema Mungu nataka niolewe ama nioe. Fikiri juu ya mambo yafuatayo kwanza. Leo nitazungumza mambo mawili, alafu tutapata break kidogo, tusije tukawa nyima nafasi wale wenzetu wenye mahitaji. Jambo la kwanza, ndani ya ndoa kunaweza kukawa ni chanzo ama ndoa inaweza ikawa ni chanzo cha uhai ama kifo cha mtu. Watu wanaweza kusema mbona leo unatutishia tu? Ninazungumza uhalisia ulioko ambao nimekutana nao. Kuna watu baada ya kuingia kwenye ndoa wamependeza, wamenawili, wanafurahi, wana afya, wanajua kucheka. Mara tu baada ya kuingia kwenye ndoa. Yaani mwenzi wake amekuwa faraja kwenye maisha ya kwake. Ukiwakuta wanatembea wako pamoja. Nikuulize mwana kwetu ulioko kwenye ndoa, hivi mliongozana lini na mume wako? Sema nimesahau. Na mkiongozana mmenuniana kama vile mmegombana. Ndo kawaida ya kwenu, hamuongei. Baba yuko mbele kilomita fulani, anachungulia nyuma, upo upo, mnaendelea, mtakutana mbele stand. Kwa hiyo kuna watu wanapita kwenye mazingira magumu, na kuna watu kwa sababu walikosea kwenye misingi ya uchaguzi. Kuna watu baada ya kuoana wamepatwa na magonjwa. Ukiulizwa na nini? Ana pressure. Ukiuliza na nini? Ana kisukari. Ukiuliza na nini? Ana vidonda vya tumbo. Ukiuliza na nini? Ana changamoto ya kiafya. Kwa nini? Kuna mambo anayapitia kwenye ndoa yake yamesababisha maumivu. Amekuwa ni mtu wa kulia, amekuwa ni mtu wa majonzi, amekuwa ni mtu wa huzuni. Kwa hiyo wakati wote mwili umefika mahali umebeba sumu, umesababisha pressure, umesababisha kisukari, umesababisha taja na magonjwa mengine. Wako watu hata sasa hivi tunapozungumza, akikwambia anakuambia ni stress zinazotokana na ndoa. Mume amebadilika, amekuwa tofauti. Mke amebadilika, amekuwa ni mtu tofauti. Lakini ndo wale wale walioitana baby, walioitana my sweet, walioitana my chips, my chocolate, my carpet. Lakini wamekuwa na shida kuliko maelezo. Na sio tu magonjwa, kuna watu tumewazika wamekufa kabisa. Kwa nini? Walipopita kwenye ndoa wakakumbana na changamoto, wamekufa. Kwa wamebaki makaburi. Limebaki jina la mtu kwenye kaburi. Fuatilia scenario hiyo, historia ya nini kilichosababisha apite kwenye hizo changamoto zote. Mwenzi wake alikuwa sababu ya maumivu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndo maana kwenye uchaguzi unapaswa kuwa makini sana. Unaweza ukaenda mahala ambapo patakufanya uonekane Mtu wa tofauti, wa kipekee, unawiri, ufurahi, uwe na tabasamu. Yaani wakati wote uko ofisini na wahi, ni saa ngapi ninarudi nyumbani nikakutana na mke wangu? Ni saa ngapi nirudi nyumbani nikakutana na mume wangu? Ni saa ngapi nitakutana na yeye? Lakini kuna watu wanatamani wawe na night kila siku. Kwa nini? Nyumbani kumekuwa kwa moto. Na ndio maana hupaswi kufanya mzaha kwenye suala la aina ya mtu unayetaka kuishi naye. Na hii haijachagua iwe ni kwa watumishi, iwe ni kwa Wakristo, iwe ni kwa mabosi, iwe ni kwa viongozi wakubwa. Ukikosea hata cheo chako saa zingine kinaishiria mbali. Nyumbani kwa moto. Na sisi tunaosimama madhabahuni nyumbani kukiwa kubaya, kila ukisimama unaanza kuhubiri ubaya wa wanawake. Wanawake ni wabaya, walitusababisha bustani ya Edeni, ndio waliodanga. Sikiliza, sema nyumbani ni kwa moto. Acha kusema wanawake wabaya, ni wa kwako tu, wa wenzako sio hivyo. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa baada ya kusikiliza ameondoka sebule. Tulia, tulia. Hii ni sindano inayokuhusu. Jambo la pili, hilo ndo la kwanza kufikiria kwamba unaweza ukaenda mahala ambapo pata kufanya uonekane una afya, uwe na furaha, uwe na afya tele, ama ukawa ndo mwisho wa maisha yako, ukafa kabla ya muda. Na hiyo ni mashuhuda. Sasa hivi nimekwambia kuna zile kesi za wivu wa ndoa, watu wameumizana na wameuana. Nenda kwenye magazeti na vyombo vya habari, na ndizo taarifa ambazo sasa hivi zinakuwa pale juu kabisa. Nini wanandoa? Nini? Oh, sijui wamefumaniana. Oh, sijui wamefanyana nini. Oh, sijui ameona message. Oh, sijui amefanyaje. Wameumizana na kuvurugana kabisa. Ndoa hiyo hiyo unayotaka kuikimbilia hiyo. Jambo la pili ambalo ndilo tuhitimishe nalo, ndoa imebeba hatima ya utumishi wako. Unisikilize vizuri, binti na kijana wa kiume. Ndoa imebeba hatima ya utumishi wako. Kwani kuna watu baada ya kuingia kwenye ndoa, huduma na utumishi wao umeboreka. Amempata partner, amempata mtu wa kumwombea. Hata akifika mahali, akipita mahali pagumu, anamtia joto kwa kumtia moyo kwamba songa mbele, hii huduma ni ya kwetu wote. Wanapoenda kwenye huduma wanaenda pamoja. Akiwa kwenye ibada anasema, jamani, sijaja peke yangu, nimekuja na mke wangu. Ukiona kila anapoenda amekuja peke yake, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ujue anaweza kawa na upako, lakini nyumbani kumevurugika. Jamani, siongezi sana hapo, siongezi sana. Hizi ndoa hizi, wacha tu tusiseme leo. Kwa hiyo unaweza ukawa na utumishi ulio bora, ukawa na utumishi ulio mwema. Huduma yako ikakua, huduma yako ikaimarika. Kwa nini? Nyuma yako kuna mtu anakusapoti, nyuma yako kuna mtu anakutengemeza. Hata kama hamkuongozana kwa sababu ya sababu iliyomzuia kufanya, lakini anafuatilia na kujua nini kinachoendelea, anakuombea, anajua namna ya kukushauri na kukutia moyo. Niliwahi kukutana na kesi moja mkoa fulani, sitaki kutaja. Huyo ndugu alikuwa ni mhubiri mchapa injili mzuri, lakini nyumbani kulikuwa kwa moto. Siku moja anatusimulia, anakwambia, nimejiandaa kesho nina safari ya kwenda mkoa mwingine kwenda kuhubiri. Mke wake akaamka usiku, nguo ambazo amezinyosha mume wake amezipaki vizuri kwenye begi tayari kwa safari ya alfajiri, akazichukua akaziroweka kwenye ndoo. Asubuhi anaamka, nguo zilizonyoshwa ziko kwenye ndoo. Alafu natakiwa kesho asimame madhabahuni aseme, Bwana Yesu asifiwe, wanandoa Bwana asifiwe. Unajua akiwaona kina wanawake wote anasema baba yao na mama. Kuna watu baada ya kuingia kwenye ndoa wameboreka. Kama ni waimbaji, huduma zimekuwa. Kama ni watumishi wa kwenye madhabahu, unaona mafuta mapya yanaonekana. Kama ni chochote, unaona kuna kitu cha ziada, unakiona wala hakijifichi. Kinyume chake, wacha tuseme na kinyume chake. Twende kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza. Yesu nisaidie. Wafalme wa Kwanza mlango wa 11, twende tuone mstari wa 3 tu ule uone. Ngoja nianzie mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wafalme wa Kwanza 11:3. Nianzie mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ninawinda mstari wa 3. 11 Wafalme wa Kwanza, tuanzie mstari wa kwanza. Ninawinda wa 3. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi. Umeiona hiyo sentence? Akawapenda wanawake wengi Pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na Waamoni na wa Edomu na wa Sidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu. Kuna kitu hapa wacha nikiseme. Ukiona mtu anasema niko tayari kubadili dini, kaa naye chonjo. Oh, Mungu nisaidie. Vinginevyo awe ni Mungu amesema na wewe. Ndicho kilichotokea kwa Hawa. Mungu aliwakataza akasema msiende kwa mataifa. Sulemani akaenda akazoa kote. Anasema kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu, na aliwatahadharisha. Unasema huyu ndo nimemwona yuko serious, nimeona nani, anakupenda kwa sababu mko kwenye uchumba. Subiri baada ya miaka 3 ndo utajua ya kwamba imani yake ni kitu gani. Imani sio kitu cha kufanya mchezo na mtu. Na ndio maana kuna mataifa yanapigana vita kwa sababu ya imani za watu. Usifanye mchezo na mzaha na imani ya mtu. Haichezewagi. Yaani mtu akishaamini kila alichokiamini sio jambo la siku moja kukigeuza. Anaweza akakufanya, akajifanya mwema kwako ili aunase moyo wako uingie kwenye line. Anajua mkishazaa watoto tayari umeshachakazwa, umeshabaki huko, huna kitu tena. Huwezi ukaitwa binti tena baada ya kuwa na watoto 4 5. Wameninunia. Naona kuna chumba zimeanza kuyumba hapa, zimeanza kupata nyufa. Atasema wataigeuza mioyo yenu na kuifuata miungu yao. Angalia hiyo sentensi, kuifuata miungu yao. Unaenda kuoa na kuolewa wapi? Chunga sana habari za imani ya mahali unapoenda. Otherwise ni Mungu amesema na wewe. Lakini hii sikushauri sana. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Sikiliza, nimekwambia moyo wa mtu ungesema kipimo ni upendo. Angalia Sulemani alioa wake wangapi? Na kila aliyekuwa anakuja aliambatana naye. Kwa nini? Kwa upendo. Sasa angalia mstari wa 3 ambao ndio niliokuwa nataka uone. Akawa na wake 700. Alafu wote ukimuuliza anakuambia nawapenda. Kwa upendo sio kipimo. Maana yake upendo kwa Sulemani ulienda kwa wanawake wote 700. Kwa ukiniambia mtu unajua, ninauliza una uhakika gani kwamba huyo ni wa kwako? Ananipenda. Sulemani alipenda watu 700. Wakati anakuambia anakupenda, inawezekana kuna watu 10 nyuma yake na wenyewe anawaambia I love you, I miss you. Anawatumia na emoji za kopa kopa. Kwa hiyo kupendwa sio kigezo pekee ambacho mtu unapaswa kusimama nacho kwamba huyu ni mtu sahihi. Ufa mwingine hao nauona. Anasema na binti za kifalme na masuria 300, nao wakageuza wakeze wakaugeuza moyo wake. Nilichotaka uone ya kwamba ukikosea uko uwezekano wa ndoa yako kugeuza moyo wako, kugeuza imani yako, kugeuza maisha yako. Na ndio maana usifanye mchezo kama unaenda kuolewa na mtu wa imani nyingine moja ama dhehebu lingine. Lazima mweke msimamo mapema. Mtawalea watoto kwa namna gani? Vinginevyo uwe tayari kuhamia kwake ama yeye kuhamia kwako, lakini lazima Mungu awe amesema na wewe. Kumekuwa na changamoto kubwa sana mtu kuhama kutoka imani moja kwenda imani nyingine, kukulia kila ambacho anaenda kujifunza wakati ni mtu mzima. Anasema huku sielewi, ndio ulikopenda. Kule mtaani anasema ukipenda boga. Kwa hiyo wakeze Sulemani wakaugeuza moyo, wakaifisha ile huduma. Na ndio maana kuna watu kabla ya kuolewa na kuoa walikuwa na huduma zenye nguvu, walikuwa na huduma zinawaka moto. Akiimba unajua mnaenda mbinguni, akihubiri mapepo yanalipuka, akisimama mnabarikiwa. Lakini baada ya kuoa na kuolewa, ukimuuliza akamwambia ninanyonyesha, sio kunyonyesha, kuna mkwamo, kamezwa, kanaswa. Kwa hiyo huduma zimejikuta zimepoa, zimekufa, yamebaki majina tu, kwamba alikuwaga ni mtumishi, alikuwaga ni mwimbaji, alikuwaga fulani. Kiko wapi? Ndoa imebeba hatima ya utumishi wako. Kwa unapotaka kuoa na kuolewa, jiulize, ninaenda mahali pa namna gani patakapokuza huduma yangu ama kufisha huduma yangu. We bado tu mko kwenye uchumba, hakuruhusu kwenda kanisani. Afu nampenda tu. Unapenda afu nataka kujiharibu. Inatosha bana, ngoja leo inatosha. Sije tukawakera tu watu hapa akaanza kusema ndo vinini mnapovihubiri leo? Ndo viinjili vya ndoa zile ambazo zimevurugika nyingi, taraka ziko nyingi mahakamani. Tumeona na sisi tuweke mbegu. Rapoti.
Mwendelea huko.
Amen.